Na jambo hili linaweza likaonekana jambo dogo, lakini madhara yake kwa uendeshaji wa nchi ni makubwa sana, kwa sababu unakosa uwajibikaji, unakosa uadilifu, na ukikosa uadilifu hakuna anayemkemea na kumchukulia hatua mwingine. Inaingiza masuala yote ya ufisadi, kwa sababu hakuna pia mtu anayetoa kauli. Kwa hiyo madhara ya kitu ambacho kwa kawaida yanaonekana madogo kidogo, lakini madhara yanakuwa makubwa katika uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo tunadhamiria hapa sasa kuweka mamlaka yaliyo wazi, na hili linaenda katika dhana pana zaidi. Mgawanyo wa madaraka kati ya serikali kwa upande mmoja unaita executive, na bunge na mahakama. Kwa siku za karibuni wote tumeona jinsi mamlaka hizi zinavyoingiliana. Yote ni kwa sababu katiba yetu haiko wazi, haiko makini. Kwa hiyo tunapozungumza mabadiliko haya makubwa, tunataka kuyaweka haya mambo wazi zaidi. Kuna eneo mengine ambayo pia kwenye katiba tunafikiri ni muhimu kuyaweka vizuri. Serikali yetu kwa muda mrefu, rais ndiye kila kitu. Rais ndiye anayeteua mawaziri, rais ndio anayeamua idadi ya wizara. Misingi ya kuteua watu hawa haiko wazi, ni rais ndiye anayeamua. Sasa unapokuta na nchi ambayo hakuna vigezo vilivyo wazi, matokeo yake ni kwamba rasilimali za nchi zinatumika kwa sababu mtu mmoja amefanya maamuzi peke yake. Ukiwa na wizara 60 kama tulivyotoka mwanzo wa serikali hii, maana yake ni matumizi makubwa katika uendeshaji wa serikali. Hata kodi nyingi zinazolipwa na Watanzania, sehemu kubwa ya kodi inaishia kutumika katika utawala na uongozi wa nchi badala ya maendeleo ya wananchi, ambapo lengo la msingi la kodi ni maendeleo ya watu, lakini badala ya maendeleo unakuta tunaingia katika uendeshaji wa serikali. Na napozungumza uendeshaji wa serikali, inawezekana watazamaji wangu wengine hawawezi kutofautisha uendeshaji wa serikali ni nini. Hapa ninazungumzia masuala makubwa zaidi ya uendeshaji. Kwa mfano, unazungumzia mishahara na posho. Ukiwa na watu 60, maana yake sehemu kubwa sana inachukuliwa bila sababu na watu ambao labda majukumu yao hayako wazi. Na hili uliunganishe pia na sheria zetu baadaye, ambayo au instruments ambazo au zile yale mambo majukumu wanayopewa hawa wanaoteuliwa. Kwa mfano, unakuta manaibu waziri wengi kwa miaka 5 yote, naibu waziri kazi yake ni kujibu maswali ya wabunge. Anangojea tu bunge ajibu maswali. Sasa kweli tunahitaji mawaziri ambao kazi yao ni kungojea tu kipindi cha bunge ajibu maswali? Au tunahitaji zile fedha tuziokoe ziende kujenga madarasa, ziende kwenye zahanati, ziende kwenye huduma zingine? Kwa hiyo katika badiliko tunalolifikiria, msingi wetu tunasema tutakuwa na serikali ndogo, serikali yenye tija, serikali ambayo ina uwajibikaji, watu wachache lakini wana tija, ili fedha nyingi tutakazoziokoa zielekee kwenye huduma zaidi za wananchi na maendeleo. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ambapo sasa mimi nagombea urais. Katika binadamu wa kawaida mimi ningesema aha, sasa nimepata, ni wakati wangu wa kuukata. Lakini mimi nasema hapana, naenda kupunguza mamlaka yale yale ambayo mimi naenda kuyatafuta. Sio hali ya kawaida, lakini kwa maslahi ya taifa unaacha ubinafsi, unaelekeza zaidi malengo kwa taifa.
Kwa hiyo labda tu ningekuwa na swali la nyongeza. Katika hawa mawaziri unaowazungumzia Dr. Slaa, je, Watanzania wakiipa Kipa chama chako ridhaa ya kuunda serikali baada ya 31, tutegemee watumishi hao wa kutukuka wakiteuliwa kwa vigezo vipi?
Kwanza niseme kwa hatua ya awali, kwa sababu mabadiliko huwezi kuyafanya mara tu baada ya uchaguzi. Kwa hatua ya awali mawaziri watapatikana kutokana na wabunge, kwa sababu ndio sheria ya sasa. Lakini kama nilivyosema, baada ya mabadiliko makubwa ya katiba, wabunge wetu, mawaziri wetu hawatatokana na mawaziri, watatoka nje ya bunge, na kwa maana hiyo tutaangalia zaidi sifa ya mtu, ndio kigezo kikubwa kwamba tunamhitaji waziri katika eneo hili ana sifa gani. Hili linalenga kuondoa watu kuchaguliwa kuwa mawaziri kwa misingi ya urafiki, kwa uswaiba ambao wakati mwingine mtu anasema nimesoma na fulani na vitu sababu za aina hiyo, mambo ambayo yanaondoa tija. Huwezi kupata tija kama waziri mtendaji amechaguliwa kwa sababu tu ulifahamiana na fulani. Huwezi kupata tija kama kwa sababu tu kulikuwa na uswaiba. Huwezi kupata tija kama mtu aliwekwa kwa vigezo ambavyo haviko wazi. Kwa hiyo sisi tunadhamiria kwamba mambo mengi yameharibika kwa sababu tunakosa viongozi wenye uzalendo, viongozi wenye uadilifu, viongozi wenye ubunifu, kwa sababu ya vigezo vilivyokuwa haviko wazi katika uteuzi wa mawaziri wetu. Ni msingi mkubwa wa mabadiliko tunayotegemea kuyafanya. Ndio maana nimesema tunazungumza mabadiliko, lakini mabadiliko haya yanakuja katika maeneo mengi sana. Katika suala la rasilimali, lazima niseme kwanza, Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na rasilimali nyingi sana. Rasilimali nyingi kuanzia na rasilimali watu, kwa sababu suala la rasilimali lazima uanze na binadamu. Rasilimali ardhi, bila ardhi huwezi kufanya chochote. Lakini rasilimali zingine zote, kama unazungumzia maji, Tanzania imebarikiwa kuwa na maji. Tuna maziwa, tuna mito, tuna bahari inatuzunguka. Yote haya ni rasilimali, na kwenye rasilimali maji kuna rasilimali zingine zilizowekwa ndani, mathalan rasilimali samaki. Ukienda Lake Victoria kwa mfano, ziwa Victoria, tuna samaki, tunapata fedha nyingi kutokana na minofu ya samaki. Lakini Watanzania wa ziwa wanakula mapanki wakati tuna rasilimali samaki, jambo ambalo linaathiri pia na afya zao. Kwa hiyo ni lazima tuangalie rasilimali hizi zinamnufaisha Mtanzania namna gani. Tuna rasilimali madini, tuna mifugo, tuna ardhi nzuri sana kwa kilimo, tuna mabonde mengi sana. Unapokuta Tanzania yenye mabonde mengi yanayofaa kwa kilimo na bado Tanzania inaingiza au inaagiza chakula kutoka nje ya nchi wakati una mabonde, ni jambo ambalo ni lazima usikitike. Kwa hiyo Chadema katika sera yetu, katika ilani yetu na katika yale ambayo tunaenda kuyafanya, la msingi tunasema rasilimali ambazo ziko Tanzania kwanza ni lazima zimnufaishe Tanzania. Sasa niseme hapo hapo kwamba tunaposema zitamnufaisha Mtanzania haina maana ya kwamba hatumtaki mwekezaji. Wawekezaji ni lazima tuseme sera ya Chadema toka 92 ni la soko huria, soko huru, ni la biashara huru, lakini biashara huru ya namna gani? Sio biashara holela ambayo tumekuja kujikuta nayo. Ndio msingi wetu kwamba rasilimali kama hizi Tutazitumia. Kama tunawapata wawekezaji, tunatafuta nini? Tunatafuta win-win situation. Yaani mwekezaji anufaike, lakini Mtanzania anufaike zaidi. Mwenyezi Mungu alipoweka rasilimali hizo Tanzania, alikuwa na makusudi na Watanzania.
Asante Mheshimiwa sana. Umezungumza swala la uwekezaji, umenisukuma moja kwa moja kwenda kwenye kipengele ambacho umekuwa ukizungumza hivi karibuni cha makazi, lakini pasipo kubakia tu kwenye nyumba, ningependa pia utueleze serikali yako kama utaiunda baada ya tarehe 31 itafanya nini kuhakikisha kwamba migogoro iliyotawala hapa nchini ya ardhi inatatuliwa, ikiwemo ile ya wakulima na wafugaji, ikiwemo ile ya wawekezaji na wananchi kuhusu ardhi zao. Karibu.
Nakushukuru sana. Ni kweli katika hotuba zangu nyingi nimeelekeza nguvu kwenye swala la makazi kwa maana ya makazi. Swala la ardhi nimelizungumza sana kwenye maeneo ambapo kuna migogoro. Sasa bahati mbaya labda coverage haikuwa inafika kwa wote sawa, na hii ni nafasi nzuri ya kulizungumzia. Matatizo mengi ya nchi yetu ya ardhi ni matatizo ya kutokuwa na waamuzi, watendaji wasiotaka kuamua, watendaji ambao wamejaa rushwa, watendaji ambao wanaangalia maslahi binafsi. Kwa mfano, swala la ploti kwenye miji yetu takriban yote, swala la double allocation ni swala la ufisadi tu, ni swala la mtu fulani kusema nataka kutoa na anatoa, lakini anauza tena kwa mtu mwingine. Mgogoro kati ya wakulima na wafugaji ni mgogoro ambao serikali haiko makini. Serikali iliyo makini inahakikisha kwamba wananchi wake, misingi ya Watanzania ni kwamba katiba inamruhusu Mtanzania kuishi mahali popote katika nchi. Lakini kwa nini sasa kunatokea migogoro kati ya wafugaji na wakulima? Chukua mfano wa Hanang Complex. Wafugaji wa Barbaig waliondolewa kwenye miaka ya 70 na serikali kutoka kwenye ardhi yao, na kwa maslahi ya taifa wakakubali kuondoka, waachie ardhi yao ili taifa linufaike na mashamba makubwa ya Nafco kwa mfano, yale ya ngano. Wakaachia, lakini serikali haikuwapangia mahali pa kwenda. Serikali makini ni ile ambayo inamuondoa mtu mahali, inampatia mahali pa kwenda. Hawa wameachiwa, wameondoka pale, hawana pa kwenda. Serikali haikutoa mabwawa kwa ajili ya mifugo yao kwa sababu wale ni wafugaji. Serikali haikutoa maji. Kwa hiyo unakuta kwamba wafugaji wale ni lazima sasa wahamehame, wakafanywa na serikali yao kuwa wakimbizi ndani ya nchi yao wenyewe. Kwa hiyo tatizo ni serikali kukosa umakini. Tatizo limefungiwa macho muda mrefu, hakuna anayewasikiliza, wamelalamika, wamedai, wameenda mahakamani, hakuna anayewasikiliza. Wafugaji Wasukuma wametoka kwenye Usukuma, wamekwenda kwenye maeneo mengine, na nimewakuta juzi Rukwa, ardhi ni kubwa, lakini hakuna anayegawa kwamba eneo hili ni la wafugaji, tuweke facility hii.